Ya ahadi. Shujaa msalaba ainuliwe. Sijui unapita kwenye bahari ya namna gani. Kuvuka kwako kutategemea na unachokitaja. Angalia huu mfano wa wana wa Israeli na majeshi ya Farao. Waliotaja jina la Bwana walivuka. Waliotegemea magari na farasi zao hawakuvuka hata mmoja. Shujaa msalaba ainuliwe. Tunasoma katika kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 13. Warumi sura ya 10 mstari wa 13. Imeandikwa ya kwamba kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Ndugu, kuokoka kwako katika hayo mapito si kwa sababu una pesa. Utaokoka katika hayo mapito ikiwa unalitaja na kulitegemea jina la Bwana. Shujaa msalaba inuliwe. Hawa wana wa Israeli walipovuka bahari ya Shamu, tunaona kwamba huko mbele walikabiliwa na mto Yordan. Mto Yordan ndio ulikuwa unaweka mpaka kati ya walikotoka na nchi wanayoiendea. Kwa hiyo ili kukanyaga na kuingia katika nchi ya ahadi, walipaswa kuvuka mto Yordan. Na wakati wanafika usawa wa mto Yordan, Biblia inatuambia katika kitabu cha Joshua sura ya 3 kwamba ilikuwa ni wakati wa mavuno. Na huu mto Yordan una tabia ya kufurika wakati wa mavuno. Unafurika mpaka kingo zake hazieleweki. Yaani huwezi ukajua kingo za mto ziko wapi. Ni mafuriko. Lakini iliwapasa kuvuka katika hayo mafuriko. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Je, walisubiri mpaka mafuriko yaishe? Hawakusubiri. Ndani ya mafuriko hayo hayo waliweza kuvuka kwa sababu walilitaja jina la Bwana. Mungu akampa Musa maelekezo. Akampa maelekezo. Akampa Joshua, Musa saa hizo alishafariki. Akampa Joshua maelekezo ya kwamba awaambie makuhani 12 wanaolibeba sanduku la agano. Wao walibebe lile sanduku, wasiogope kukanyaga mafuriko. Kwa miguu yao wakiwa wamelibeba sanduku la agano, wakanyage maji ya mto Yordan. Wakauingia mto Yordan wakiwa wamebeba sanduku la agano. Wamembeba Mungu. Wanamtaja Mungu. Kwenye yale mafuriko wanaingia na nani? Na Mungu Bwana wa majeshi. Wakakanyaga maji ya Yordan. Kilichotokea? Maji yakatindika. Ukisoma Yoshua sura ya 3 unaambiwa maji yakafanyaje? Yakatindika. Yalitindika kwa utaratibu gani? Walipokanyaga tu, nyayo zao zilipokanyaga, maji yaliyokuwa yanateremka kutoka juu milimani unakoanzia mto Yordan. Ha? Leo tujifunze jiografia. Mto Yordan chanzo chake ni milima inaitwa milima ya Golan, Golan Heights. Hii milima ya Golan ni eneo la ugomvi sana, linagombaniwa kati ya Wayahudi na Wapalestina, lakini hatimaye limerudishwa kwa Wayahudi kwa sababu ndivyo neno linavyosema. Shujaa msalaba inuliwe. Kwa hiyo yale maji yaliyokuwa yanatoka kwenye vilima vya Golan yakasimama, yakaacha kuendelea na safari. Na yale ambayo yako upande huu mwingine kati, yani baada ya hawa waliobeba sanduku la agano, yako huu upande mwingine yalikuwa yanaelekea wapi? Kwenye bahari ya chumvi. Huu mto Yordan chanzo chake ni vilima vya Golan na unamwaga maji kwenye bahari inayoitwa bahari ya chumvi. Hayo maji nayo kuelekea bahari ya chumvi nayo yakasimama kimya.
Shujaa msalaba inuliwe. Bahari ya Chumvi jina lake lingine ni bahari mfu. Leo lazima tujifunze jiografia. Ni bahari mfu. Ndio maana kwenye Kiingereza inaitwa the Dead Sea. Ni bahari mfu kwa sababu hakuna kiumbe hai kinachoishi kwenye hiyo bahari. Na ni bahari ndogo kwa eneo, lakini ni bahari yenye kina kirefu sana kuliko bahari zote duniani. Bahari ya Chumvi au bahari mfu. Kwa nini hakuna kiumbe chochote hai kwenye hiyo bahari na ndio maana ikaitwa bahari mfu? Ni kwa sababu ya upekee wake pia. Hii bahari mfu sio tu kwamba ni bahari yenye kina kirefu kuliko bahari zote duniani, lakini ni bahari ambayo haifuati kanuni ya bahari zingine, kwa maana ya kwamba kila bahari ina mlango wa kuingia na ina mlango wa kutoka. Halo? Bahari zote zina huo utaratibu Mungu aliweka. Kuna upande wa kuingia kwenye ile bahari na kuna upande wa kutokea. Sasa hii bahari ya chumvi au bahari mfu ni bahari yenye kanuni tofauti. Ina mahali pa kuingia tu, hakuna pa kutokea, hakuna mlango wa kutoka kwenye hii bahari. Ndio maana hakuna kiumbe hai kinachostahimili, kwa sababu kiumbe chochote hai kikiingia kwenye hiyo bahari hakina mahali pa kutokea, kinakufa. Shujaa msalaba inuliwe. Angalia sana unaposimama kwenye mafuriko ya mto Yordan. Hakikisha sanduku la agano umelishika imara, kwa sababu yale mafuriko yakikusomba ndugu, yakakuingiza kwenye bahari mfu, ndo hatukuoni tena. Hiyo bahari hiyo haina kitu hai ndani yake. Sasa kuna watu wanajikuta wanataka kuvuka ahadi, wanaziona kabisa za Mungu, wanaziona ahadi zile pale, nchi ahadi wanaiona ile pale, badala ya kusimama imara kwenye hayo mafuriko na sanduku la agano, wanakaa pembeni, sanduku sio wameliacha wapi? Matokeo yake mafuriko yanawasomba, yakishawasomba kwenye bahari ya chumvi, hutoki humo. Utatokea wapi? Na hiyo bahari haina mlango wa kutoka. Shujaa msalaba inuliwe. Kuvuka au kugarikishwa, somo linasema inategemea na unachokitaja. Hasa kama wewe hujataja jina la Bwana alafu unasema unavuka Yordan, ndugu, umeingia bahari ya chumvi, bahari mfu, ndio tumeshakusahau. Watu wanavuka, watu tunavuka, iwe ni bahari ya Shamu, iwe ni mto Yordan, iwe ni wakati wa mafuriko, tunavuka kwa kulitaja jina la Bwana. Kumbuka Zaburi ya 20 mstari wa 7 na wa 8, ambao wanataja magari na farasi huwa wanainama na kuanguka, lakini wanaolitaja jina la Bwana wao wanasimama, wanainuka na kusimama. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mwaka 2020 ni mwaka wa kukumbukwa katika taifa la Tanzania. Wakati dunia nzima ilikuwa inagarikishwa na korona, Tanzania kama taifa na kama nchi tulivuka salama, hatukugarikishwa. Dunia nzima viongozi wa nchi waliwaweka watu wao kuwafungia ndani, wakisema wanahitaji sijui lockdown, wamefungiwa ndani, hamna kutoka. Ni Tanzania peke yake iliweka rekodi na itaendelea kuweka rekodi kwamba katika kipindi ambacho dunia nzima watu wamefungiwa ndani, Tanzania hakuna aliyefungiwa ndani kwa sababu ya korona. Tuliendelea na maisha. Wakati mataifa makubwa yanayoitwa makubwa yanayojivunia utajiri wao ambao wametupora kutoka Afrika anyway, wanaojivunia wanasayansi wao, wanaojivunia ufundi wa kutengeneza madawa, wanajivunia kila aina ya gari na farasi. Ndugu, waligarikishwa. Waligarikishwa kwa sababu hawakulitaja jina la Bwana. Si habari ya gari na farasi, ni habari ya kulitaja jina la Bwana. Si nimekuambia kwenye Warumi 10:13, atakayelitaja jina la Bwana ataokoka. Tanzania tukabaki Ambao tuliishia kulitaja jina la Bwana na kumlilia huyu Bwana na kumlilia Bwana atuokoe na hiyo korona. Hakuna haja ya kufungiwa ndani. Watu waliendelea na shughuli, shughuli za kiuchumi ziliendelea, huku tukiwa tunahimizwa kulitaja jina la Bwana. Nikikuuliza we msikilizaji, Tanzania tulivuka au tuligharikishwa mwaka 2020? Tulivuka. Wakati nchi zingine zilizotegemea magari na farasi yao waligarikishwa vibaya, uchumi ukadorora kwenye hizo nchi, watu wakawa wadhaifu, kwa sababu mtu amekaa ndani hatoki nje, hapati mwanga wa jua. Unajua ile nayo ni afya, amekaa huko ndani. Nchi nyingi waliripoti tena za Ulaya kwamba watu waliofungiwa huko ndani kwa miezi 6 7 walitoka matahira, hawana akili nzuri kwa sababu ya kukosa kutoka nje. Tanzania hakukuwa na tahira kwa sababu wote tuliendelea kutoka nje, wote tuliendelea kufanya shughuli zetu za kiuchumi, na matokeo yake uchumi wetu ukapanda kufikia uchumi wa kati miaka 5 kabla ya wakati uliotarajiwa. Shujaa msaada inuliwe. Mwezi Juni 2020, Benki ya Dunia ikaitangaza Tanzania kwamba uchumi wake umepanda kufika uchumi wa kati, na kwamba hicho kiwango tulitakiwa tukifikie mwaka 2025. Tukapiga miaka 5 kabla, kwa sababu tulilitaja jina la Bwana, hatukutegemea magari na farasi. Shujaa msaada inuliwe. Tulikuwa na mwamko wa kitofauti wa kulitaja jina la Bwana mwaka 2020, wakati dunia nzima inazama, inagharikishwa kwenye korona, Tanzania imeibuka, inatembea, inafanya kazi zake, inazalisha, inaendeleza kazi za kiuchumi kwa sababu ya kulitaja jina la Bwana. Ninaitaka ile Tanzania ya 2020. Ninaitaka ile Tanzania ya miaka 7 iliyopita iliyokuwa inajua kuliitia jina la Bwana. Ninaitaka ile Tanzania iliyokuwa inalitegemea jina la Bwana. Ninaitaka hiyo Tanzania irudi. Hiyo Tanzania ilikuwepo miaka 7 iliyopita. Sasa hiyo Tanzania imepotea. Ni Tanzania isiyotaka hata kutaja jina la Bwana. Hivi unafikiri tutavukaje? Yaani inavyoelekea kuna watu wana hamu ya kugharikishwa. Kuna watu wana njama kutaka ili taifa ligharikishwe. Na hao ndo wale watu ambao hawataki jina la Bwana litajwe. Na hao ndo wale watu ambao badala ya kuhimiza taifa limtegemee Mungu, liitie jina la Bwana, limtegemee Mungu. Hao ndo wale watu ambao wanawaondoa Watanzania kutoka kwenye jina la Bwana, wanawapeleka kwenye majina ya mizimu, majina ya matambiko, majina ya miungu. Unataka tugharikishwe? Na kuuliza, unataka tugharikishwe? Kwa sababu siri ya kuvuka ni moja tu, kulitaja jina la Bwana. Na mfano hai tunao. Mfano hai tunao. Tulipolitaja jina la Bwana wakati dunia nzima inafunga makanisa, inafunga nyumba za ibada, hakuna watu kwenda. Tanzania tukufunga nyumba za ibada. Wakati ule tukawa tunahimizwa kwamba haiwezekani kufunga nyumba za ibada. Ni muhimu watu waende kwenye nyumba za ibada wakamlilie Mungu ili atuokoe na korona. Niambie, wale ambao walifunga nyumba za ibada waliishia wapi? Korona iliwazamisha, waligarikishwa vibaya. Shujaa msalaba inuliwe. Taa miguu inasema hivi, inataka ile Tanzania iliyolitaja jina la Bwana tukavuka kwenye korona, ile Tanzania irejeshwe. Ile Tanzania irejeshwe. Maana sasa kuna Tanzania mimi naita Tanzania fake, inayomkana Mungu. Tanzania isiyotaka kuhimiza Watanzania wamtegemee Mungu. Tanzania inayobuni majina ya kusalimiana. Hawataki kusalimiana kwa jina la Bwana. Hivi hayo majina yatawavusha kuvuka au kugharikishwa? Unataja jina la Bwana ndipo unavuka. Hutaji jina la Bwana utagharikishwa. Taa miguu inasisitiza kurejeshwa kwa Tanzania inayolitaja jina la Bwana. Tuna mengi mbele yetu, tunahitaji kuvuka.